Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ni wakati pita pita kwa pamoja na natumai basi ubuheri wa afya. Mungu amekulinda, amekuhifadhi katika hali zote na tutazidi mbele vema. Naam, na kabla basi tuweze kupita pita pale kwa pamoja, nikukumbushe tu kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umeclick neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini and then click notification bell iliyoko hapa chini. Naam. Kwenye pita pita hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la wapi? Naam, eneo la Salgaa Nakuru. Salgaa Nakuru, ambapo basi polo mmoja wa hapa aliapa kuhama kanisa la hapa pasta alipodinda kuandamana na yeye kuenda kumlilia mkewe arudi kwake. Kulingana na habari ni kwamba mke wa jamaa huyu alijua mumewe ana jicho la nje, akaamua kumtema na kwenda kuanza maisha mapya katika mji tofauti. Juzi jamaa alimtaka pasta wake aandamane naye wakatafute tatizo hilo, wakatatue tatizo hilo, lakini pasta akakataa kata kata kufanya hivyo, kwani awali alimsaidia Polo kusuluhisha tatizo kama hilo. Naam. Huyu ni mtu ambaye na huyu pasta nafikiria wewe unaonaje? Maoni yako yapi? Lakini nafikiria ako sawa. Huyu jamaa alifika mahali, ni mtu ambaye ameokoka, mtu wa kanisa. Alafu akafika mahali mke wake akajua kwamba jamaa ako na jicho la nje, ako na mpango. Kwa hivyo basi alipofika mahali mke akatoroka, pasta akamsaidia wakasuluhisha. Sasa ndio huyu tena amerudi pale pale. Alafu sasa ameenda kuambia pasta, pasta amesema hii ni mchezo, siendi na wewe. So wewe jipange. Anapomwambia hivyo jamaa anasema nitahama hiyo kanisa. Kwani ni pasta alioama ni wewe? Si ni mke wako? Jipange mwenyewe. Mwenye alifanya makosa na kurukaruka ni nani? Si ni wewe? Tabia yako wewe, jipange mwenyewe. Nafikiri pasta ako sawa. So anaanza kusema hiyo kanisa sitakuja tena, nitahama. Si ufungue yako. Victor naongea mbaya. Sasa wewe unafanya tu makosa the same, alafu unaanza kulaumu pastor. Pastor amekosea wapi? Ah, wacha za ovyo. Nikitoka kule nikavuka moja kwa moja hadi Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa, jombi mmoja wa hapa alibaki na maswali mama mkwe alipomwalika wajivinjari katika klabu moja mtaani hapa na kumtamkia maneno ambayo hakutarajia. Jamaa alisema alipokea simu kutoka kwa mama mkwe wakutane, akadhani alikuwa amepatwa na dharura. Alipofika katika klabu hiyo, mama alimkaribisha kwa furaha na kumwagizia vinywaji, wakateremsha akitarajia ampashe alichokuwa amemwambia. Lakini kwa muda mama hakuwa anasema chochote, lakini maneno yaliyofuata ni PG. Chania chana. Lakini mpaka jamaa kaangalia akaona, ha, ilibidi jamaa atoroke. Sasa yani imefika mahali mpaka imekuwa ni hatari. Mama yako imekuwa hatari. Yani mama huwezi heshimu mzee wako. Wewe una binti mzima kama wewe ndugu, alafu ndio huyu unasema maneno kama ambayo unasema. Aliangalia akasema, hii mguu niponye, akatoroka. Surely mwanaume amekuwa danger species nini? Ah, yalifanyika wapi? Bamburi Mombasa. Mambo ya kustajabisha, acha niachie pale. Ukitafakari juu ya hayo, sijui asemaje juu ya hayo. Lakini ukitafakari zaidi, nikavuka mpaka na Manjalala kule Kitale. Na Manjalala Kitale, mwanadada mmoja wa mkazi wa hapa ametishia kuvunja ndoa na kurejelea maisha ya kutegea wanaume baa na kuwafurahisha waume iwapo mumewe hatamtimizia mahitaji yake. Kipusa huyo alimlaumu jamaa akidai amekuwa akikwepa majukumu yake tangu waanze maisha ya ndoa mwaka jana. Yani wewe wanasema kweli, wanasema once always. Yani huyu amefika mahali, jamaa alifika mahali akakatazwa na ndugu zake nani, hakusikia, akaenda akachukua mwanamke kwa streets pale kwa bar, akachukua pale akasema huyu nitabadilisha kuwe mke mzuri. Sasa baada ya kufika nyumbani anamwambia hey, amekaa na waliona last year, anamwambia wewe hutimizi mahitaji, so sijui mahitaji yapi, lakini hutimizi mahitaji yangu, kwa hivyo nitarudi kule kwa club. Sasa unamtishia ama ni kweli anasema? Surely kabisa. Alafu anatishia kwamba anarudi kwa maisha ya awali, aendelee. Surely. Haya, unapotafakari juu ya hayo yaliyofanyika sasa, juu ungekuwa huyu ndugu ungefanyaje? Naam, lakini ulikatazwa hukusikia. Nikavuka mpaka Masii Machakos. Masii Machakos, kuna pasta wa kanisa moja la hapa alidai kwamba maombi ya wakazi hayajibiwi kwa kuwa wanapenda waganga. Naam, pasta aliwaonya waumini wake dhidi ya kuamini waganga. Alisema hivi: Wengine wenu mkitoka hapa mnaenda kwa waganga kisirisiri, mnafikiria maombi yangu hayafiki kwa Mungu na kuamini anachosema mganga. Pasta alifoka. Yaani watu wanatoka hapa wanaenda wanaamini mambo ya mganga sana kuliko ya pasta. Kwa hivyo pasta akafika mahali, oh, mnaamini mambo ya waganga eh? Acha tuone. Na akasema no wonder maombi yenu haijibiwi kwa sababu mnaamini waganga sana kuniliko mi pasta wenu. Pasta akisema hivyo, na watu wanaaminije waganga? Utaamini aje mganga na mganga mwenyewe ako na shida zake? Haya, tafakari zaidi. Unapotafakari juu hayo, nikafika eneo la Nyali. Nyali kule Mombasa ndio kasa kaliiva. Polo mmoja aliyetekwa kimahaba na shugamami mmoja wa hapa alimshawishi mama huyo kumtimua kijakazi wake ili aajiri mwingine ambaye ni mpenzi wake. Yaani jamaa hana aibu, anataka ajiri mwingine, kumbe ana enjoy. Anataka sasa yule ambaye ni mpenzi wake aajiriwe pale. Naam, najiuliza kabisa kabisa, hapa nimefika. Mungu asaidie dunia yetu, au sio? VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, eh? God bless you. Hapa chini tu subscribe na click notification bell, na Mungu akutende wema. VMM nasema kwenye pita pita za kwangu, nasema bye bye, na wanasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Shalom.